Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, ni msaikolojia tiba mnasihi. Leo nimekuandalia somo zuri ambalo linaweza kujenga katika maisha yetu ya kila siku, ya maisha binafsi na jamii kiujumla. Nimekuandalia tabia 6 ambazo zinaweza kupokonya furaha yako na kukunyima utulivu na amani ya moyo wako. Tabia hizo ni miongoni mwa tabia ambazo ni watu wanazichukulia poa, lakini ni hatarishi sana kulingana na ustawi wa kiuchumi, ustawi wa kimazingira, ustawi wa mahusiano yako na watu wengine, ustawi kati ya wewe na familia yako, lakini pia ustawi wa kutimiza malengo yako. Tabia ya kwanza ni tabia ya matumizi makubwa ya fedha ambayo hayalingani na kipato unachoingiza. Watu wengi huwa wana matumizi makubwa zaidi ya kile kipato walichokuwa nacho. Matumizi makubwa zaidi ya kipato ulichokuwa nacho huweza kusababisha kuingia kwenye madeni. Na kama unavyojua madeni ni janga ambalo linaweza kukunyima furaha yako, kukupokonya amani yako, lakini pia huweza kuhatarisha kabisa mahusiano yako na watu wengine. Madeni huweza kusababishwa na vitu vingi, lakini ikiwemo matumizi ambayo hayalingani na kipato unachokipata. Kwa hiyo hakikisha katika matumizi yako unakuwa na matumizi ambayo ni ya lazima, mahitaji muhimu, lakini fedha yako inayobaki hakikisha unatumia kuweka akiba ili mradi usije kuingia kwenye madeni. Tabia ya pili ni tabia ya kutaka kuonekana bora kuliko watu wengine. Swala hili au tabia hii ya kutaka kuonekana bora kuliko watu wengine hutengeneza chuki, envy, wivu ambao si wa kimaendeleo na wivu ambao usiokuwa na afya. Hii hutokana na mtu kutaka kuonekana yeye ni bora, aidha kutaka kuonekana mzuri, kutaka kuonekana anafanya kazi kupita kiasi, kutokana na mahusiano yao kuonekana ni bora kuliko watu wengine, ambapo watu ambao watakuwa na ujuzi zaidi ya kwao, watakuwa na mahusiano mazuri zaidi ya kwao, watakuwa mzuri zaidi ya kwake, au atakuwa ana muonekano mzuri zaidi ya kwake, au atakuwa ana kipaji zaidi ya kwake, kuanza kumuona kwamba kama ni tishio kwake na kuanza kumchukia. Kwa hiyo unapomchukia mtu ambaye kakuzidi kwa kiasi kimoja au kingine, inaweza kupelekea wewe kupata ile hali ya kusononeka na chuki dhidi yake. Kwa hiyo inakunyima furaha. Tabia ya tatu ni tabia ya kutaka kuwamfurahisha kila mtu. Katika hii dunia kitu ambacho lengo ambalo huwezi kulikamilisha ni lengo la kutaka kila mtu akufurahie au kumfurahisha kila mtu, kwa sababu kuna watu hata uwape dunia hawatoridhika na kitu ambacho umewapa, kwa sababu wao sio chaguo la, wewe sio chaguo lao kwao. Kwa hiyo usifanye vitu kwa kutaka kuwafurahisha watu, kwa sababu mwisho wa siku watakufurahisha kwa kuhuzunisha. Fanya kitu ambacho kwako unakiona kinakupa amani na kiko ndani ya malengo yako na mipango yako, lakini pia kitakufanya wewe ujisikie vizuri na si watu wengine wajisikie vizuri. Fanya vitu ambavyo watu wao wenyewe watajisikia vizuri kwa vitu ambavyo wewe mwenyewe unavifanya, sio ufanye vitu kwa kutaka kuwafurahisha watu wengine, kwa sababu ni lengo ambalo hutolitimiza na utaishia kuumia tu na watu watakuvunja moyo. Tabia ya nne ni tabia ya kutaka kuweka kila kitu moyoni. Wanasema to take things personal, yani kutaka kila kitu kukiweka moyoni na kila kitu kukichukulia katika kwa namna ambayo inaweza kukuumiza. Duniani huwezi kuwazuia watu wasizungumze mabaya juu yako, wasikutendee mabaya au mabaya yasitokee juu yako. Lakini katika hii dunia huwezi ukataka watu wote wafanye vitu ambavyo kama unavyovipenda. Huwezi ukalazimisha watu wasifanye vitu ambavyo huvipendi. Huwezi ukalazimisha watu wafanye vitu ambavyo wewe unajisikia vizuri. Ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, ila unao uwezo wa kukabiliana na hilo jambo kwa kutengeneza namna ambayo unaweza kurespond juu ya hivyo vitu. Lakini kitu kingine, kutokuweka moyoni kila kitu. So kila mtu anazungumza jambo ambalo hulipendi basi unaliweka moyoni. Don't take things personal. Usifanye vitu kuwa vikubwa, vitu ambavyo ulitakiwa kuvipuuza. Kwa hiyo katika mazingira yako tengeneza hali ya kupuuza kila kitu. Yaani kuna vitu unachagua vitu vya kwenda navyo. Chagua vitu vya kwenda navyo. Kuna vitu ambavyo hata kama vinakukwaza, vinakuudhi, achana navyo, visahau, vipuuze. Vitu ambavyo unajua kabisa hivi vinanipa elimu, vinanipa ujuzi na hivi vinaweza kunisaidia mimi kunipeleka katika malengo yangu, vichukue, songa navyo mbele. Huwezi Ukachukua vitu vyote kwa sababu vitakushinda. Chukua vitu ambavyo ni muhimu kwako na vitakusaidia kusonga mbele na kufanikisha na kufikia malengo yako. Tabia ya tano ni tabia ya kuiga na kujilinganisha. Kuigaiga na kujilinganisha na watu wengine, conformity. Kuna namna ambayo watu wanataka kufit in, yani kuendana na grupu fulani, kundi fulani ambalo binafsi yake yeye, nafsi yake yeye, yani haendani na lile kundi. Kwa mfano watu wanapenda kwenda kushangilia mpira, lakini yeye sio mtu wa mpira. Kwa hiyo akienda kule anahisi kama bored. Unataka kufit in kwa namna ambavyo watu wana labda kikundi ambacho kinapenda sana kwenda kufanya starehe. Wewe sio mtu wa starehe. Sio mbaya kuwa peke yako ukiwa na amani kuliko kwenda kuwa na watu ambao inakukera. Kwa hiyo tabia hii imewaharibu sana vijana wengi na watu wengi kiasi ambacho wamekuwa wanatumia nguvu nyingi kutaka kuonekana wapo katika kundi fulani pamoja. Mwisho wa siku wanakuja kuangukia kwamba wameharibikiwa na kujiona kwamba wameishia pabaya. Kwa hiyo usitake kujilinganisha au kuiga vitu ambavyo kwako si vya msingi na mwisho kuangukia, wanasema kuangukia pua, kwa sababu kujilinganisha na kuigaiga inakufanya wewe uishi maisha ya watu wawili ndani ya mtu mmoja. Na kwa bahati mbaya zaidi, katika kuishi maisha ya watu wawili ndani ya mtu mmoja, mmoja lazima ataanguka, ambaye ni wewe. Kwa hiyo utapoteza ile identity yako, yani ule utambulisho wako, lakini utapoteza amani yako. Kwa sababu ukijipoteza wewe mwenyewe, maana yake identity yako, maana yake unajipoteza, unapoteza amani yako. Utaishi kwenye maisha ya watu wengine na malengo ya watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kutamaki, unafika miaka ambayo unajifanyia tathmini, kitu ambacho ulichofanikisha ni kuongeza tu miaka, lakini hujaongeza kitu kingine chochote. Kwa hiyo usiigeige na wala usitake kujilinganisha na watu. Na tabia ya sita ambayo inaweza kukupokonya furaha yako na amani yako ni tabia ya kuwa na matarajio makubwa kwa watu au na vitu ambavyo si halisi. Kumbuka kwamba kila mtu huendana na mtu ambaye analingana naye kitabia, kimitazamo, kifalsafa, lakini pia kwa namna ambavyo wanaweza kushabihiana. Ndio maana huwezi ukaona watu ambao hawaendani wakawa pamoja kwa muda mrefu. Hiyo ipo hata katika ndoa, katika urafiki, katika ujamaa na hata kazini. Usiwe na matarajio makubwa ya watu ambao huendani nao alafu wakufanyie vitu ambavyo mwenyewe unavitaka. Usiwe na matarajio makubwa na marafiki ambao umekutana nao ukubwani, unatarajia wakufanyie vitu vikubwa kiasi ambacho kwamba hujui wamekutana na vitu gani, wamefanya vitu gani. Lakini pia usiwe na matarajio makubwa juu ya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe huvifanyii kazi. Usitarajie vitu vikubwa vitokee kwako wewe ile hali wewe mwenyewe huvifanyii kazi ili vitokee. Kwa hiyo punguza matarajio makubwa juu ya watu na juu ya vitu ambavyo wewe huvifanyii kazi, ili mradi mwisho wa siku usije ukaumia. Kwa hiyo tabia hizo ukiziacha na ukazibadilisha kuwa katika mfumo ambao ni positive, ni chanya, utajiona kabisa ni mtu ambaye unaweza kuendelea na utapata mafanikio juu ya maisha yako.